Lagalaga, nishakufia mkononi. Tulia.
Mizimu, naomba Shazadi asifurukute kwangu, na kila ninachomwambia anisikilize, na ninapovunja inazi nao ndoa yao ivunjike.
Udugu, umeliona hili lidada hili? Hili ndio jizi linayetaka kukuibia mume wako. Lione chawi tu.
Kwa hiyo majaji umenizoea eh? Ngoja nikuonyeshe.
Majirani, sisi linawanga hadharani huku. Linawanga njiani majirani, sisi chawi. Majirani, sisi linaloga. Majirani, hem lione linaloga. Majirani.
Wanadamu, mnapomweka Mzee Msike humu katika chupa inatakiwa kuwa kimya, sawa?
Lagalaga, mbona simuoni mzee Msike kwenye chupa?
Umuoni? Wanadamu umekosea.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea hadi huruma jahazi la kendo limezama.
Kunywa uoje, unachojisikilizia nini? Hapa ndipo tunapoishi. Nyumba ile imeuzwa. Yote haya kayataka kakako Carlos. Asingemuua babako yote yasingetokea.
Najua kakangu Carlos hawezi kufanya hivi.
Sasa yuko wapi? Mbona haonekani? Kakako anaumwa, hana hata uwezo wa kununua unga robo.
Anapambana, atakuja kumchukua.
Shazadi, wewe ndiye ndugu uliyebakia kwangu. Mbeleni sioni nuru na dunia nzima inanizomea.
Uelewa Carlos. Najua unayopitia. Huu ni mwezi wa tatu sasa tangu Jackson awe kwenye koma. Na wewe ndio mhusika mkuu Carlos.
Shazadi, nyumba imeuzwa pamoja na mashamba, na yote kwa sababu ya matibabu ya kaka Jackson. Na kwa tukio la siku ile mimi sikuweza kujishusha na chochote. Shazadi, naomba nisaidie sehemu ya kulala.
Carlos, wewe unaelewa. Ni chumba kimoja tu. Aisha shabiki yako. Sasa itakuwaje Carlos?
Shazadi, mimi ni ndugu yako sasa. Naomba nisaidie. Nisaidie Shazadi.
Sijali Carlos.
Tatizo muda muda haurudi nyuma na monea au chanzo kukupenda ndo maana unantenda haya. Nimekutwa najenga mwenzangu nakata nyaya.
Afande, mke wangu ni huyu, lakini ndani ameficha bange.
Unasemaje wewe?
Hapa naongea kama marashi mpelelezi. Afande, nenda akachukue bange.
Afande, humu ndani hakuna chochote.
Tafadhali achaneni na huyo mlevi.
Bob Marley, mpisha hapo, afande nenda akachukue bange.
Nini? Chagua moja, ama kutoa faini au kwenda jela miaka 30.
Afande, asifungwe huyo, anyongwe huyo. Afande, utawaua bado mdogo.
Dada, najua ile kesi ni kubwa. Hauna hela hapo tukusamehe.
Babangu, nina 3,000 tu humo ndani.
3,000.
Mwongo huyo, ndani ana 5,000.
Unacheza serikali, si ndio?
Basi ngoja nikachukue ile hela.
Sijui utapiga marungu.
Mimi ni mwanadamu, moyo kwa maumivu umetoboka, mwili
Binadamu, kazi yako ni ngumu, tena ngumu sana.
Lagalaga, ina maana uwezekano wa kupona mume wangu haupo?
Binadamu, inabidi ufunge safari uelekee kijiji cha Msanze. Ni kijiji ambacho wanakijiji wake ni vipofu. Ukaulize kwa Dr. Nchechele, ukaseme nimepewa maagizo na Dr. Lagalaga.
Lagalaga, kwani huwezi kwenda wewe?
Hapana, kwa sababu kile kijiji nilishakaa na wajua watu wa pale, nilishafanyiwa usuda na wachawi. Haipaswi kufika tena na kukanyaga katika kile kijiji.
Sawa Lagalaga, nimekuelewa.
Utakutana na vikwazo, ila usiogope. Inabidi ufike katika kijiji hicho cha Msanze.
Wamesikia nyi migambo? Hapo ya kwangu 3,000. Nyinyi mtachukua 2,000 hapo.
Yaani ukitaka ujivuruge ni hapo tu. Jichanganye uone.
Ye ni nyinyi mfanya kazi gani kwani?
Wewe vipi wewe? Ila vipi bwana bwana
Unaona dharau au sio? Wamesikia?
We Kenzo,
madharau hiyo.
kumbe hawa sio migambo, hawa ni walevi wenzako, si ndio?
Shika kitambaa ukamkabidhi Dr. Nchechele, usimkabidhi mtu yeyote, sawa? Machweo utaelekea mashariki, hutojua njia, lakini utafika. Mumeo atakuwa nyuma ya nyumba, na huyo aliyokuwa kwenye kitambaa ni nafsi ya mumeo. Usimpe mtu yeyote bila Dr. Nchechele. Ila kuwa makini, maana ile wana kijiji, maana ni wachawi.
Chuki na tamaa zimemfanya muwe mzazi.
Haya, vipi mwenzetu? Ulipotelea wapi?
He, shoga, nimetoka kwa mtaalamu wangu, maana kila nikipata danga lenye pesa linaniacha, nikipata handsome boy nikiingia ndani tu napandisha mashetani. Hiyo UTI sasa ina mwaka watatu haiachi.
Hiki kijiji jamani, hapana, kimezidi uchawi. Mara Carlos, sisi naye kavunja nazi. Na wewe shosti umetoka kwa mganga, oh, ukatafute danga. Hapana, mimi sipawezi hapa. Haya, mimi shoga yangu nipege.
Nikupe nini?
UTI shoga yangu.
Na una UTI?
Sasa shoga yangu bwacha. Hebu nipege mimi huo mfuko. Nikalifukizia hiyo UTI yangu maana inanifuta hatari.
Hiki kijiji kina wachawi, mara Carlos, mara Sesi, mara Witi, mara Wahindi.
Mchawi bibi yako.
Kwa hiyo umeamua kujichukulia uamuzi pasipo kunishirikisha, si ndio?
Mke wangu, Carlos ana matatizo. Na mimi rafiki yake pekee nilibaki kwake.
Huyo huyo Carlos amemuua babake, amemloga kakake, sembuse ya wewe.
Nyamaza wewe, sitaki kusikia pumbavu wako.
Sasa basi, utachagua moja kati ya mimi au huyo Carlos wako.
Carlos, ni muda mfupi toka tumefahamiana. Je, naweza kujua machache kuhusu wewe?
Mimi naitwa Carlos Michael Msike.
Kumbe wewe mtoto wa marehemu mzee Msike?
Ndio, kwani unafahamu?
Ndiyo, hakuna asiyemfahamu yule mzee na utajiri wake hapa kijijini. Alafu nimesikia kwamba wewe ni mchawi, umemuua baba yako na kumloga kaka yako. Je, ni kweli?
Kwani unaamini hayo maneno?
Hata kama moyo wa mtu kichaka, lakini mimi siwezi nikaamini.
Vipi na kuhusu wewe, umeolewa au?
Hapa. Ndiyo, lakini hata sijui mahusiano yangu yamehusiana na nini. Maana mume mwenyewe niliokuwa naye hanijali, ni mlevi, pia anachelewa kurudi nyumbani.
Rose, mimi nipo kwa ajili yako. Usiruhusu tena chozi lako limwagike. Rose, wewe ndiye mwanamke ambaye ninayekuota katika ndoto zangu. Na leo tupo katika kweli yenye kuonekana. Kwa nakukaribisha katika maisha yangu.
Epi, mimi natoka. Kuna sehemu naenda. Nitarudi siku si nyingi.
Wifi, unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda. Nitarudi siku si nyingi.
Kaka atampikia nani?
Na mtu atamletea chakula.
Na nani?
Wewe, naomba usinichoshe na maswali yako, niache niende.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma.
Hivi wewe dume zima unatoka huko kote unakuja kulala chumba kimoja na shemeji yako. Hivi una akili kweli wewe?
Shemeji, mimi najistiri tu kwa muda.
Nyumba zote kote hujapaona mpaka uje ulale chumba kimoja na shemeji yako. Unataka uturoge na sisi tena?
Shemeji, tusikie huko.
Sasa sikia nikwambie. Nakuwekea siku chache za kuishi katika nyumba yangu.
Tatizo muda, muda haurudi nyuma, na muone hadi huruma.
Amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka amka! Kaka, kaka. Kaka amka!
Nadhani watafanikiwa kukutoa huku.
Kina nani hao?
Mkeo anahangaika kukutoa huku. Lakini mimi sitokubaliana nao.
Yaani mzee, nikitoka huku sitoacha kingele chako hata kimoja. Sitoacha kingele chako hata kimoja.
Sina muda wa kubishana na wewe.
Sitoacha kingele chako hata kimoja.
Nikawazuie.
Mke wangu, nipe kitambaa, nipe kitambaa, nipe kitambaa, wewe ndio uzima wangu, mke wangu, mke wangu,
Mume wangu, mume wangu,
kitambaa, mke wangu, Nipe hicho kitambaa usipeleke kwa Daktari Njechere, wewe ndio uzima wangu mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa usipeleke kwa Daktari Njechere mke wangu. Mke wangu, nipe hicho kitambaa. Mke wangu, nipe hicho kitambaa usipeleke. Nipe.
Chuki na tamaa zimemfanya muwe mzazi, dunia inamuelemea, na tamani aombe radhi. Tatizo muda haurudi nyuma, na muwaone hadi huruma, jazi lake ndo limezama.